Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Leo mguu wangu kufika katika madarasa ya Sunday School leo Jumapili. Msingi wa kufikia ndoto kwa mtoto unaandaliwa leo kwa sababu mtoto ni kanisa la kesho, lakini pia ndiye nguvu na ambao tunawaandaa kuja kuishika nchi yetu ya Tanzania. Wewe mwanao unamjenga katika msingi gani? Karibu sana, mimi ni David Matias. Karibu sana na Mungu akubariki. Sasa twende pamoja tukaweze kusikia mawili matatu kutoka kwa watoto. Agano Jipya ina vitabu vingapi? Vitabu vingapi? Huyu huko amenuna.
26 na 6.
20? Amepata, amekosa? Okay, Agano la Jipya ina vitabu vingapi? Tujibu wote. 20. Okay. Yesu alisulubiwa wapi? Mmenyosha wengi. Haya, tuseme wote, Yesu alisulubiwa wapi? Msalabani eneo gani? Eneo gani? Eneo gani? Huyu hapa. Wapi?
Kwa Yesu.
Yesu. Tujibu wote, Yesu alisulubiwa eneo gani? Goli. Okay. Mama yake na Yesu alikuwa anaitwa nani? Haya, tujibu wote. Nani? Mariamu. Bikira Maria. Baba yake na Yesu alikuwa anaitwa nani? Baba yake na Yesu alikuwa anaitwa nani? Tujibu wote. Nani? Yusufu. Okay, sawa, alikuwa anaitwa Yusufu. Sema jirani ye. Umeelewa? Au bado hujaelewa? Sasa maswali ya mwisho mangapi? Haya, piga kofi moja juu. Mawili, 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 mawili. Haya, watoto, nasema kanisa na nguvu ya kanisa. Watoto, watoto. Yesu alifanya muujiza wake sehemu gani? Muujiza wa kwanza wa Yesu ulifanyika wapi? Nani hajajibu? Nani hajajibu? Nani hajajibu? Okay.
Muujiza wa Yesu wa kwanza ni katika harusi ya Kana.
Katika harusi ya nani? Harusi ya? Okay, sawa. Ehe, Yesu alifunga siku ngapi? Yesu alifunga siku ngapi? Mmenyosha wote. Haya, Yesu alifunga siku ngapi? Alijaribiwa na nani? Alipojaribiwa alimwambia nini shetani? Alipojaribiwa kwenye mfungo wa siku 40 alimwambia nini shetani? Nipite niende kwa huyu. Ehe, alimwambia nini?
Aliambiwa hivi, jaribu nanilii jiwe liwe mkate.
Shetani alimwambia Yesu libadilishe jiwe liwe, alafu yeye akamwambiaje?
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Usimjaribu Bwana. Haya, watoto. Watoto nguvu ya kani. Watoto. Watoto. Haya, kofi moja twende. Moja, moja, mbili, mbili. Kofi na mguu. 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 Haya, bye bye. Bye bye. Haya, tupige picha moja kule, angalia kamera wote.
Shalom mtu wa Mungu, leo tulikuwa na kibali kufika katika shule ya Sunday School iliyopo hapa nyumbani Shalom Temple. Naamini umeona jinsi watoto walivyokuwa na uelewa. Ni misingi ambao wanajengewa hapa nyumbani Shalom Temple, misingi ya maadili, misingi ya kutengeneza utu, misingi ya kuwaandaa ili baadaye waweze kusimama imara. Karibu sana, usipange kukosa. Lakini swali la kujiuliza leo ambalo nakuachia, je, unamjengea msingi gani mwanao katika ukuaji wake mpaka pale atakapokuwa kijana? Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku Jumamosi. Mungu akubariki na karibu sana.